Naam, ndugu zangu, nataka nizungumze kitu kimoja hapa ambacho kitawapa faida sana. Kuna video ambayo ni ya history ya mji mtukufu wa Maka. Kuna watu walienda kuiji, nadhani ilikuwa ni ija ya mwaka huu, lakini kuna history ambayo imerushwa na website ya mtu, lakini hii ni TV online. Nataka muisikilize alafu nitakuja kuzungumza. Nikwambie kitu kimoja, majini wapo. Wewe kama unataka kuwa maskini, kama unataka kuwa fukara, uthaminiki. Mimi nashukuru ndugu zangu Waarabu. Waarabu huwa wanakuja kwangu, huwa nawatengezea majini mengi sana. Naenda Katari, naenda Yemen, lakini Afrika wakisikia issue ya majini anaona kama ni big issue, kumbe ni kitu cha kawaida tu. Yaani wewe unaniangalia hapo, unaweza kumiliki jini kwa kutumia kwenye pete yako, au nikakutengenezea kiumbe ukawa naye ndani, ufanye yale masharti yake tu, na ukatoa kafara ya mbuzi, ya ng'ombe, ya ngamia, na akakuletea pesa, akakuletea mali, ukafanikiwa. Ndugu zangu, naenda mpaka Omani, naenda Katari, Dubai, naenda kufanya hizi kazi. Wewe mpaka leo bado unakuwa maskini. Oh, najua umetapeliwa sana. Alafu nikwambie kitu kimoja, nakuonya, achana na mambo ya Freemason, achana nayo. Njoo tufanye asili, njoo tufanye dawa, tufanye mila, nikumilikishe kiumbe ambaye itwaye jini akusaidie. Naomba usikiliza hii video ambayo imefanyika katika mji mtukufu wa Maka, na shekhe anaongea enzi za Mtume Muhammad, ilikuwa akiongea na majini, akikaa na majini, akila na majini, akifanya kazi, na kuna msikiti umetengezwa na majini. Hii ni
Maeneo kama haya ndo maeneo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikutana na majini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukimzungumzia, ili mtu asije akashtuka akisikia msikiti wa majini na Mtume kukutana na majini. Mtume ni kiumbe tofauti na kanuni za kidunia zinavunjika kwake, na imekuja katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika jini siku moja akamfungia, kisha akamwachilia akisema, nimekumbuka maneno ndugu yangu Suleimana, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min qabli, ya Rabbi nipe min ba'di, ya Rabbi nipe ufalme ambao kwamba hatakuwa nao yoyote baada yangu. Asema nilipokumbuka maneno ya ndugu yangu katika utume Sayyidina Suleiman nikamwachilia. Lakini alikuwa anaweza kuwaona Rasulullah, anaweza kuwashika Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Huu ndio Masjidul Jinn. Kwa jengo kama hili haimaanishi ndio upo kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini maeneo ni haya, na kila baada ya muda lile jumba linapokuwa ni gofu ama msikiti unapokuwa ni gofu huvunjwa na ukajengwa mwingine mpya na ukajengwa mwingine mzuri zaidi. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomjumuisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na majini katika sehemu kama hii, atujumuishe naye katika al-Firdaus al-A'la, katika pepo ya juu kabisa ya Firdausi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kupata mali kwa kutumia viumbe majini sio haramu, ikiwa tu majini yao sio wachafu. Nitalirudia kulisema hili kwa gharama yoyote, na nitakufa nalisema hili, siogopi. Sababu mimi najua majini wanazo mali, wanazisimamia na zinatoka, ila unatumia wapi? Ukitumia
nadhani umesikia vizuri hicho ambacho kimezungumziwa hapo. Hiyo ni history ambayo iko full kabisa, ina ushahidi ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa dini ambaye ametumwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ilikuwa akikaa na majini, akizungumza na majini, akila na majini, akizungumza nao. Lakini wewe mpaka leo uamini, unaona kama hii dunia hakuna majini. Kuna majini wazuri ambao wanaweza kukufanya wewe ukawa tajiri, ukawa na pesa, ukawa na mali, mambo yako yanafanikiwa, biashara zako zinakwenda. Njoo umiliki pesa kwa kutumia majini. Njoo umiliki pete yenye mvuto, pete yenye kiumbe ndani ambaye itwaye ni jini. Lakini mpaka leo wewe ndugu yangu bado uamini. Lakini nikwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameishi na viumbe wote. Jini ni kiumbe kama ulivyokuwa wewe tu, tofauti yake yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu, Kama nilivyoumbwa mimi na wewe, na pia Mwenyezi Mungu amempa uwezo mkubwa sana. Yaani ni kiumbe kama ulivyokuwa wewe, unaweza ukammiliki ukafanya wewe unavyotaka. Nadhani Shekhe amemsikia akiongea na history fupi, ni ushahidi tosha kwamba yeye yuko katika nini? Katika ija ya mwaka huu. Yuko ija ya mwaka huu na amezungumza vitu ambavyo wewe umevisikia. Sasa kwa nini wewe mpaka leo hutaki? Unaona kama chifu sijui nini na nini na nini, lakini achana na waganga matapeli. In the chief, the chief is the great chief Maalim Mpiri. Njoo nitakupokea, uwe tayari kutoa kafara, uwe tayari kufanya lolote lile nitakalokuelekeza, lakini ukamiliki kiumbe ambaye aitwaye jini, ukamtumia vile wewe unavyotaka. Kwa hiyo ndugu yangu, usikate tamaa kokote ulipo ulimwenguni, duniani. Kama unanisikiza chief, niko kwa ajili yako. Njoo umiliki kiumbe, njoo umiliki pete, njoo umiliki